Sifa kwa Mungu juu mbinguni. Amani duniani kwa watu wanaowapenda. Pamoja na Aliyoifanya Bwana, tushangilie na kufurahiwa nayo. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tushangilie na kufurahiwa nayo. Haleluya, haleluya, tushangilie. Bwana Yesu Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya, sote tufurahi, tuimbe kwa furaha, Mkombozi wetu kafufuka. Haleluya, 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 tushangilie. Bwana Yesu Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya, sote tufurahi, tuimbe kwa furaha, Mkombozi wetu kafufuka. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini, wakakuta iko wazi, Bwana hayumo. Haleluya, haleluya, tushangilie. Bwana Yesu Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya, sote tufurahi, tuimbe kwa furaha, Mkombozi wetu kafufuka. Haleluya, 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 tushangilie. Bwana Yesu Kristo amefufuka. Haleluya, haleluya, sote tufurahi, tuimbe kwa furaha, Mkombozi wetu kafufuka.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alifika kaburini asubuhi na mapema, kungali giza bado. Akaona lile jiwe limeondolewa kaburini. Akapiga mbio akamwendea Simoni Petro na yule mfuasi mwengine aliyependelewa na Yesu, akawaambia, "Wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui mahali walipomweka." Basi Petro akatoka na yule mfuasi mwengine, wakaenda kaburini. Wakapiga mbio wote wawili pamoja, naye mfuasi mwengine akamtangulia Petro kwa mbio, akafika wa kwanza kaburini. Alipoinama akaona vitambaa vimewekwa, lakini hakuingia. Akaja naye Simoni Petro aliyemfuata, akaingia kaburini, akaona vile vitambaa vimewekwa, na ile nguo iliyofunika kichwa chake haikuwekwa pamoja na vitambaa, lakini imekunjwa na kuweka pembeni. Hapo basi yule mfuasi mwengine aliyefika wa kwanza kaburini akaingia vile vile, akaona, akasadiki. Kwani walikuwa hawajafahamu bado maandiko ya kuwa sherti afufuke katika wafu. Tushangilie neno la Bwana.
Wapate kuzunguka popote wakitenda mema na kuwaponya wote walioelemewa na Shetani, nao wapagani wapate kuongoka. E Bwana, utusikilize.
Utege, utege, ukelele wangu, sikio lako e Bwana. Utege, utege, ukelele wangu, sikio lako.
Tazameni, ndiye Mwana-Kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Heri kualikwa karamu ya
Ee Bwana,
Ndugu wa Kristo, tuimbe kwa msimamo.
Ombe. E Mungu, utunze eklezia yako siku zote kwa neema na mapendo yako, ili ijaliwe uzima mpya kwa sakramenta za Pasaka na kufika mpaka ufufuko mtukufu, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Yako na tutimize mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Atubarikie Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na tushinde katika furaha na shangwe ya Pasaka.